A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqhayya Bint Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruqhayya, mimi Allah sitakupoteza, na wale wote walioko katika safu ya wokovu wa mwisho wa nyakati watashinda kwa mwito wako na mashahidi wangu. Nasema kwa Muhammad aanze kazi hii ili waweze kuitwa na kila kitu kienezwe. Angalia Palestina. Je, hamtaki mimi Allah kuisaidia Palestina haraka? Ingieni katika safu ya wokovu wa mwisho wa nyakati, waiteni waja wangu ili wawe watiifu kwangu na wajiokoe wenyewe. Allah anasema, ewe Ruqhayya, sema kwa Muhammad afanye amri yangu mara moja. Tazama jinsi unavyosingiziwa kwa njia mbalimbali na jinsi wanavyopinga ukweli wangu. Usimwache Ruqhayya peke yake katika kufikisha maneno yangu. Ewe Muhammadi, msaidie Ruqhayya mara moja, na sauti yako ni kun fayakun yangu. Na angalia Palestina. Palestina inawasubiri muwaite waja wangu duniani. Kazi hii lazima ikamilike haraka ili umma wa Muhammadi uchukue tahadhari na kutoa kiapo cha utii na waingie katika kundi la waliookolewa na wasiachwe nyuma. Ewe Ruqhayya, zingatia jambo hili. Waiteni waja wangu kwa nguvu zaidi, wapelekee mashahidi wangu na waambie kila mmoja wao maneno yangu, na hakuna yeyote anayeachwa nyuma. Wasomee wote na simamisha imani kwangu. Hakuna aliye na nia au madhumuni mengine isipokuwa kunuia kwangu pekee. Na mimi ni Allah, hakuna mola isipokuwa mimi. Hata kama wanasema mola wa Ruqhayya ni shetani, majini na Dajjali, huo ni uovu na fitna ya Dajjali. Wema utazuiliwa ikiwa bado ni shirki na hamjasimamisha la ilaha illa Allah kwa sababu ya shirki. Safu ya Imam Mahdi bila shirki, hivyo unapeleka daraja la mashahidi na hakuna ugomvi ndani yake na kuvuruga ushahidi wangu. Je, mtapokea wema baada ya hili kwa bidii yenu ya kumwangamiza Ruqhayya? Angalia maneno yangu ya awali, yote yanatoka kwangu, na Ruqhayya huandika chochote ninachosema. Nimemjaribu kwa utii wake, na mnafanya fitna isiyo ya kawaida wakati ninawajaribu. Ni wapi waja wanaoshikamana na maneno yangu? Mnashiriki na kutafuta umaarufu duniani kwa fitna. Tazama mashahidi wangu. Je, wamewahi kufanya uovu kwa kundi lenu? Huo ndio uovu wenu, enyi wafuasi wa Kasim. Mnachokifanya ni kibaya zaidi kuliko shetani. Mnafikiri Imam Mahdi anaweza kusimama bila mashahidi wangu? Hapana, mtakuwa na ndoto za Kasim bila ufumbuzi wowote, na mashahidi wangu watamaliza kazi hiyo kwa sababu ya amri yangu, na wao ndio wanaoitengeneza dunia kwa mwito kwa waja wangu. Wao ndio wanaomaliza kazi yangu haraka na kuwaita waja wangu kuweka kiapo cha utii, na mimi nimemleta mteule wangu Muhammad bin Abdullah. Mimi ndiye mwenye kupenda kwa mtu wa Bani Hashim. Yeye ni mwenye nguvu sana kupigana na Dajjal na kuwaita waja wangu kwa upendo wa Muhammad, kama jinsi Muhammad alivyowaunganisha umma, na yeye ni Muhammad bin Abdullah katika mwongozo wangu na katika ukweli wangu. Mimi najua zaidi yeye ni nani, na mimi Allah nimemfundisha katika mwongozo wangu. Kati ya Ruqhayya na Muhammad kuna amri yangu. Wao ni mashahidi wangu, wapeleka ujumbe wangu na mashahidi wa maneno yangu, na wao wana nuru yangu, na wao ndio wanaounganishwa na mimi kwa sababu ya nuru yangu, na wao wapo katika safu ya Isa ibn Maryam hadi Isa ibn Maryam atakapokuja, na manabii wangu watawasaidia Bani Tamim kusimama. Khidri atakuja kwa mashahidi wangu na watafanya kazi ya kusaidia. Nitawateremsha Ilyas na Idris mwisho wa nyakati, watarejea kwangu kama Isa ibn Maryam, na malaika wangu watawalinda Bani Tamimu.
Ambao watasimama pamoja na shahidi wangu Ruqayya. Na msicheze na mimi, mimi naweza kuangamiza ardhi hiyo kwa urahisi kwangu. Nimempa Ruqayya ndoto niliyomwonyesha mwili wake ukiwa urefu wa arshi yangu, na hiyo ndiyo hadhi yake duniani katika kufikisha ujumbe wangu na uteuzi wangu. Na aliona jinsi dunia hii ilivyo ndogo machoni pake. Huo ni ukubwa wangu, na mmedanganya juu ya ukweli wangu kwake. Na kwa hivyo mmetumbukia katika wivu, shirki na maradhi ya moyo. Je, mnaweza kufanya kazi ya shahidi wangu, kutenda naye na sio kujificha katika kufanya kazi? Na mnakuwa dajali wa kiume na wa kike wakijificha kuzuia wao kusimamisha Imam Mahdi. Na nimempa Ruqayya ndoto ya Dajjal akijificha kama mwanamke na akijaribu kumkumbatia Ruqayya, na yeye ni mmoja wa Dajjali 30 wa mwanzo. Nitamtaja yeyote anayejificha na kumshambulia Ruqayya, huyo ndiye Dajjali mdogo miongoni mwa Dajjali 30 watakaokuja katika safu ya Dajjali wanaotaka kuvuruga kusimama kwa Bani Tamimu na kuzuia mashahidi wangu kumsaidia Kasim. Al-Baqara aya ya 5. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.